Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii chama cha ODM Party kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kimeweza kuchapisha taarifa hii. Hii ni baada ya muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla leo hii ukiwa na viongozi kama kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ila katika mkutano huu leo hii kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua hakuweza kuhudhuria katika mkutano huu, huku maswali mengi yakiendelea kuibuka endapo Bi Martha Karua atakuwa ameweza kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ukweli umeweza kubainika kuhusiana na chanzo cha mkutano wa leo hii ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuongoza. Imeweza kubainika kwamba uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja hauko tayari wananchi wa Kenya kuendelea kunyanyaswa kwa jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unazidi kutoza ushuru kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu na baadhi ya miradi ambayo mahakama kuu iliweza kupuuzilia mbali. Ila dhumuni na sababu ya video hii, ningependa weze kufahamu kwamba imeweza kubainika kwamba Bi Martha Karua bado yuko katika chama ama yuko chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Hivyo basi, endapo itaweza kutokea taarifa yoyote ile kuhusiana na Bi Martha Karua kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja, tutaweza kukuletea katika channel hii. Hivyo basi, ningependa niweze kukuomba uweze kusubscribe kwa channel hii kwa kupata taarifa zingine hapo baadaye.